علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر. علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي خلق محمدا وآل محمد فجعلهم أنوارا بعرشه محدقين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما سيد الوصيين وأمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم أسد الله الغالب علي بن أبي طالب. أدخلنا الله في حسن ولايته وحشرنا في زمرة محبيه وشيعته. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu, awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha sisi katika fursa hii na nafasi hii kuweza kumzungumzia au kuweza kuileta mada hii mbele yako. Kisha naziwasilisha rehma na amani kwa kipenzi cha Allah mtukufu wa darja Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama na familia yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maswahaba wake waliowema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote ndugu yangu, ni kuamkie maamkizi yenye baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo si mengine ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakini kwa lugha yetu, lugha mama, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Ndugu yangu, ndugu yangu muumini na ndugu yangu katika ubinadamu, Nafasi hii adhim ni nafasi ya kukupongeza wewe, nikupe mkono wa pongezi na hongera sana kwa siku hii ya leo na tukio hili la leo kunako mazazi matukufu ya kiongozi mwema Imamu al-Mashariq wal Magharib Asadullah al-Ghalib Ali ibn Abi Talib ajal alayhi salatu wassalam, au tunasema karrama Allahu wajhahu. Leo katika mazazi ya kiongozi huyu mkubwa, kiongozi wa mashariki na magharibi, imamu wa magharibi na mashariki, ambaye ni simba wa Mwenyezi Mungu mshindi, kwa jina maarufu anafahamika kama Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Nakupa pongezi sana kwa mazazi haya ya kuzaliwa kiongozi huyu wa mashariki na magharibi, simba wa Mwenyezi Mungu mshindi Ali ibn Abi Talib. Lakini niwape pongezi na mkono wa hongera Waislamu wote ulimwengu mzima, lakini pia na wanadamu wote kwa ujumla, kwa sababu kiongozi huyu ni kiongozi wa walimwengu wote wa mashariki na magharibi. Lakini pongezi za dhati nizipeleke kwa wanavyuoni wetu wakubwa, wa kwanza akiwa ni kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatullah al-Uzma Ali al-Khamenei, ambaye ni al-Qaid, kiongozi wa Waislamu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lakini nizipeleke kwa maayatullahi al-Uzma na kwa marajii wote wa madhhabu ya Shia Ithna Asharia al-Imamia kunako kuzaliwa kiongozi huyu mwema, kiongozi huyu mtukufu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Lakini pongezi hizi nizipeleke moja kwa moja kwa imamu wa zama zetu ambaye ndio muhusika mkubwa kwa kuzaliwa babu yake ambaye ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, imamu wa zama zetu ambaye ni Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu, katika aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabarrukan na tayammunan anasema katika maneno yake matukufu kwamba innama waliyukumullah, hakika kiongozi wenu ni mmoja peke yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio kiongozi wa kwanza na ndio kiongozi mwenye mamlaka yote ya duniani na mbinguni na ya vyote vilivyomo mbinguni na ulimwenguni, kwa maana ya kwamba yeye ndio muumba wa kila kitu na ndio kiongozi anayeongoza mambo yote duniani na viumbe vyote. Wa rasuluhu, na kiongozi wenu wa pili ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye anayetawalia nafasi ya pili ya uongozi baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un, lakini na wale walioamini, walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakamwamini na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wale ambao wanasimamisha sala, wanadumu na sala zao, lakini alladhina yuqimuna as-salat wa yu'tuna az-zakat, wanadumu na sala zao, wanasimamisha sala, wananyenyekea vilivyo kwa Mola wao katika ibada zao, katika sala zao. Wayutuna zakata wa hum raki'un, na wanatoa sadaka zao, zaka zao, ile hali wao wamerukuu. Katika kipengele cha kiongozi namba tatu hapa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Hapa namba tatu, kiongozi ambaye ni muhusika mkuu, imekuja kwamba ni wale walioamini wakasimamisha sala na wakatoa zaka ile hali wamerukuu. Lakini toka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametunukiwa utume mpaka anaondoka duniani, hakuna mtu au hakuna swahaba aliyesimamisha sala akatoa zaka ile hali amerukuu, au akatoa sadaka yake ile hali amerukuu, isipokuwa ni swahaba mmoja ambaye si mwingine ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ambapo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaeleza aya hii wakati inateremka. Sayyidina Ali alikuwa akiwa katika Masjidi Rasuli al-A'zam sallallahu alayhi wa sallama, Madinatul Munawwara. Akaja maskini omba omba, akaomba akawa hajapewa chochote. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akanyosha kidole chake cha pete ambacho kilikuwa na pete kumwashiria yule maskini yule omba omba ili aweze kuchukua pete ile, na maskini yule omba omba yule akachukua pete ile, ile hali Sayyidina Ali karramallahu wajhahu amerukuu. Wakati amemaliza tukio hilo, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama inashuka aya hii kwake kwa kumjulisha ya kwamba hakika kiongozi wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, kisha yule mtu ambaye ametoa sadaka yake, ametoa zaka yake kwa maana ya sadaka, ile hali amerukuu, ambaye si mwingine aliyetoa zaka hiyo, aliyetoa sadaka hiyo ile hali amerukuu ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ndipo Bwana Mtume anakuja msikitini kwake katika Masjidun Nabii Al-Akram sallallahu alayhi wasallam, Madinatul Munawwara, akiuliza ni nani ametoa sadaka yake ile hali amerukuu, akaelekezwa kuwa ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ndipo akaisoma aya hii akithibitisha kiongozi wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kiongozi wa pili ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kiongozi wa tatu ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Hii ni moja kwa moja automatically kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba kama inavyostahiki kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo inavyostahiki kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama inavyostahiki kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndivyo inavyostahiki kumtii Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa maana ya kwamba ukimtii Sayyidina Ali umemtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ukimtii Mtume Muhammadin umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo utaona katika aya zingine Mwenyezi Mungu anakuja kueleza waziwazi akisema atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama na muwatii ulul amri, kwa maana ahlul bait, wa kwanza wao akiwa ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hivyo katika aya hii tunapata kujifunza ya kwamba wilaya ya kwanza ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uongozi wa kwanza ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na uongozi na wilaya nambari mbili ni ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wilaya ya tatu ni ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ambaye ni imamu al-mashariq wal magharib, Asadullahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa maana nyingine, uongozi unaotambulika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni uongozi unaotakiwa kutiiwa, unaotakiwa kufuatwa, unaotakiwa kutuongoza sisi wanadamu, wa kwanza ni huo uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wa pili ni wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na watatu ni wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, kwa maana ya Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam. Kwa hivyo katika aya hii hakuna shaka ya kwamba Sayyidina Ali ndiyo mahali shahid ambaye tunakwenda kumtazama imamu huyu wa mashariki na magharibi, ambapo Mwenyezi Mungu kisha tuondoa mashaka kunako uongozi wake. Lakini wakati wa kumzungumzia huyu kiongozi mkubwa mtukufu huyu ambaye katika mtiririko wa uongozi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeona yeye ni kiongozi kutoka kwa Allah, kiongozi nambari 3. Lakini changamoto zilizopo za kibinadamu za duniani hapa, yawezekana Waislamu hawamfahamu kuwa ni kiongozi namba 3, japo kuwa Qur'ani imethibitisha kwamba uongozi wa kwanza ni wa Allah, wa pili ni wa Bwana Mtume, na wa tatu ni wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Na watu wanafahamu yawezekana uongozi mwingine kabisa kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuna watu wengine ambao ndio viongozi, alafu huyu akaja akashika nafasi labda ya mbali kabisa baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama ambavyo inafahamika kwamba baada ya kufariki Bwana Mtume watu walifanya kuchaguana, kuwachagua viongozi. Wa kiongozi wa kwanza baada ya Mtume akapewa ni Abi Bakri Siddiq, na kiongozi wa pili baada ya Abi Bakri akawa ni Umar al-Faruq, na kiongozi wa tatu baada ya hapo akawa ni Uthman ibn Affan, na kiongozi wa nne ndio anakuja kuwa Ali ibn Abi Talib. Hivi ndivyo inavyofahamika katika historia ya Kiislamu baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika Qur'ani tukufu ni kama tulivyoisoma aya tukufu, Mwenyezi Mungu anaelezea kiongozi wa kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi wa pili ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kiongozi wa tatu ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sasa ningelipenda tusimame hapa kwa Sayyidina Ali kuangalia ubora wake, utukufu wake, namna gani anafahamika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani anafahamika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini namna gani hata hawa makhalifa, khalifa wa kwanza, khalifa wa pili, khalifa wa tatu, na hata wasiokuwa makhalifa kama wale magavana waliotawalia kama vile Muawiya, lakini na katika Banu Umayya makhalifa waliotawalia katika Bani Umayya na makhalifa waliotawalia katika Bani Abbas. Tumtazame Ali ibn Abi Talib anafahamika vipi? Kwa sababu utaona Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, hakuna shaka kabisa kwamba Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu shakhsiyatun fadhatun nadira, ni mtu mtukufu, ni mtu mwenye heshima na cheo kikubwa, cheo ambacho si cha kawaida huyu Ali ibn Abi Talib. Wa hayatuhu mali'atun bima yu'jibu al-insan wa yastawqifuhu, lakini uhai wake, maisha yake Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, maisha yake yamejaa mambo matukufu, mambo mazito ambayo yanamstaajabisha mwanadamu, ambayo yote ni ya mvuto kwa mwanadamu na ambayo yanamfanya mwanadamu abaki sasa amebutwaika kwamba huyu si mtu wa kawaida. Wa min gharibi khasaisihi i'tirafu a'da'ihi, lakini pamoja na uadui mkubwa aliokutana nao Sayyidina Ali karramallahu wajhahu kutokana na jamii iliyomzunguka wakati wa zama za Bwana Mtume na hata baada ya zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na chuki zilizotokea, pamoja na ile changamoto zilizokuwa kubwa za kumfanyia vitimbi Sayyidina Ali, za kutaka kumdhulumu Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, za kumfanyia uadui wa wazi wazi Sayyidina Ali, lakini hao hao maadui wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, hao maadui wa kiongozi huyu mkubwa, Utaona ni ajabu iliyoje, wao wenyewe wamekiri na kukubali na kutamka wazi wazi, bali na kutangaza wazi wazi kunako utukufu na fadhila za juu kabisa za huyu kiongozi mkubwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ma israrihim ala istimrari al-ada lahu, lakini pamoja na kuendeleza uadui wao, lakini huku wanaendeleza uadui, lakini ukweli siku zote unasemwa, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, siku zote haki huwa iko juu na hakuna kitu kinachoweza kuipandilia haki juu yake. Kwa hivyo watu walifanya uadui wa wazi wazi kwa Sayyidina Ali na walidumu na uadui huo dhidi ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, lakini pamoja na uadui wao na kudumu na uadui wao dhidi ya Sayyidina Ali, ilifikia mahala wanakili wanakiri kuzitangaza, waliogopa wakitangaza kunako fadhila za nani?
Fadhila za Sayyidina Ali kuzitangaza, waliogopa nini? Mazingira ya kisiasa, kwamba anayethubutu kumzungumza ubora na utukufu wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
Za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wakitangaza Sayyidina Ali waziwazi kwa kutoa zile fadhila zake, basi alikuwa anahatarishiwa maisha. Ni wangapi wameuawa, ni wangapi wamepata misukosuko, ni wangapi wamepata adhabu kwa sababu tu ya kumpenda Sayyidina Ali, kwa sababu ya kushikamana na Sayyidina Ali.
Waqad qila fi haqqihi, na imesemekana katika haki zake Sayyidina Ali alayhi salatu wasalam, inna muhibbihi akhfau fadailahu khawfan, la ilaha illa Allah, hakika wale wapenzi wa Sayyidina Ali walilazimika kuyaficha, kuzificha.
Kwa hivyo watu wakaogopa kuandika, lakini kuzungumza kunako fadhila za nani? Za Sayyidina Ali. Kwa hivyo yawezekana kuna wengine walikuwa ni wapenzi wa Sayyidina Ali, lakini kutokana na mazingira ya kisiasa wakaogopa kumzungumza Ali, kuzizungumza fadhaili zake, kuzungumza ubora wake na utukufu wake. Taban wa mubghidhihi akhfauha bughdan, lakini wale maadui zake kwa makusudi mazima, kwa chuki dhidi ya Sayyidina Ali, waliamua kuficha zile fadhila za Sayyidina Ali wasizitangaze. La ilaha illa Allah. Waliamua kuficha wasizitangaze fadhila za nani? Za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Lakini kadri walivyoficha, ima hawa walioficha kuzitangaza fadhila za Sayyidina Ali wakiwa ni wapenzi wa Sayyidina Ali kwa kuogopa mazingira ya kisiasa ikiwa ni hatari kwao, au wale maadui kadri walivyoficha kwa chuki binafsi wakaficha fadhila za Sayyidina Ali zisitangazwe, zisizungumzwe. Wa maa dhalika faqad mala'atil khafiqain, pamoja na hayo vimejaa vitabu vingi sana ambavyo vimesheheni fadla na sifa za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Walaysa sababu alwahid fihi ba'd an-nawafidh allati iftatahat fi tuli tarikh as-saltanati al-ghashima, bal inna sababa al-aham huwa ulu sha'ni al-imam. Lakini sababu sio moja pekee kunako kufunguka baadhi ya madirisha kwa wakati fulani fulani yalifunguka katika nyakati za kihistoria, kwamba ulipatikana upenyo wa kuweza kuzungumzika zile fadhila za Sayyidina Ali wakati wa Saltanat al-Ghashima, wakati wa usultani wa wale mabwana wakubwa. Bal inna sababa al-aham, sababu kubwa iliyopelekea kuandikwa na kuzungumzwa fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajha iliyo muhimu zaidi, huwa uluwu sha'ni al-imam, ni ile ukubwa na utukufu wa jambo lenyewe la imamu huyu. Ni sawasawa na presha ya maji, haiziwiliki kwa mkono. Huwezi ukazuia presha ya maji kwa mkono wako. Kwa hivyo ule utukufu na ubora wa Sayyidina Ali na jambo lenyewe lilivyo kubwa, lilivyo muhimu, ikawa hakuna uwezekano wa kuliziwia, likalazimika tu kupatikana fursa ya kuzungumzika, ya kuweza kumtangaza Sayyidina Ali walau kwa uchache. Vikajaa vitabu, yakajaa maandiko, zikajaa khutba, sidiyati zikimzungumzia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
Wa kamala adhamatihi, lakini ni ile ukamilifu wa utukufu wake, ubora wake. Wa rafaatihi fi samaa almajd walkarama, lakini na ule utukufu wa utajo wake ulionyanyuliwa juu mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala, na zile karama zake. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo ikawa hakuna jinsi, ni lazima tu fadla za Sayyidina Ali zitaandikwa, zitasomwa na zitasikilizwa na zitatazamwa katika vyombo vya habari mbalimbali. Watanamurhi fi dhati llahi, na namna alivyokuwa yeye ni mwenye msimamo wa dhati kwa ajili ya Allah, amejitoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wa iltifatihi haula alhaq, na namna ambavyo Sayyidina Ali alikuwa ameshikamana na haki siku zote, yeye yuko pamoja na haki, na haki iko pamoja na Sayyidina Ali. Hayuko tayari kuiona batil, hayuko tayari kufanya jambo la batil. Wa iltifati alhaq haulahu, na vile vile haki ikiwa pamoja na Sayyidina Ali, yaduru haithuma dar, alipokuwa Sayyidina Ali, basi haki ndipo inapozungukia hapo. Haki ikimzunguka Sayyidina Ali, popote anapozungukia Sayyidina Ali ndipo haki inapozungukia. Kama qala ar-Rasul al-Akram sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kasema nini? Al-haqqu ya'lu wala yu'la alayhi. Siku zote haki, siku zote haki huwa iko juu, ya'lu inakuwa juu haki, wala yu'la alayhi, na wala haiwezi ikapandiliwa juu yake na chochote haki. Kwa hivyo Sayyidina Ali ndiyo haki mwenyewe, na anakuwa na haki popote anapokuwa, na anazungukwa na haki kila alipo. Kwa hivyo haki siku zote ndiyo inayokuwa juu na haiwezi kuwa chini ya kingine chochote. Walilhaqi daulatun walilbatili jaulatun, haki siku zote ndiyo inayoshinda na batili siku zote huwa inashindwa. Fashams la tabqa mughayabatan tahta alghuyum wa in kanat kathifatan sauda, anasema ya kwamba hata jua la tabqa mughayyaba, haliwezi likawa aghaib, haliwezi likafichikana tahta alghuyum, chini ya mawingu, wa in kanati kathifatu sauda, hata kama yatakuwa mawingu ni mazito, ni yenye weusi. Kwa hivyo mawingu kadri yatakavyokuwa hali ya hewa imechafuka, mawingu yakawa meusi, hayawezi yakalifunika jua na yakalizimisha jua. Fala budda lilailin an yanjali, lazima usiku ufanye nini? Uingie. Na wala budda lilhaqi an yabdua litarikh. Kwa hivyo lazima haki siku zote, ndugu yangu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, lazima haki siku zote an yabdua litarikh rughma kulli almuhawalat albaghidha alhaqida. Lazima haki siku zote an yabdua litarikh rughma kulli almuhawalat albaghidha alhaqida. Lazima haki siku zote idhihirike, lazima haki ionekane, lazima haki itimie. Kwa hivyo lazima idhihirike katika tarikh, katika historia, hata kama kuna mbinu mbalimbali na ujanja mbalimbali wa kujaribu tena ujanja wa chuki, chuki za vinyongo vya watu kujaribu kuhakikisha wanaipotosha haki, lakini haki haipotei, haki itadhihiri tu, haki itaonekana pale ilipo na batili itajitenga. Walimam nurullah, Imamu Ali alayhi salatu wasalam ni nuru ya Allah, ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil ardhi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Imamu ni nur, imamu ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamleta imam awe ni taa inayoangaza, inayomulika katika ardhi yake, ili watu kupitia taa hiyo waweze kufikia kuyaona yale wanayotaka kuyaona, waweze kufikia makamilifu yale wanayotakiwa kuyafikia, wasibaki katika kiza. Wayaba Allahu illa an yutimma nurih. Wayaba Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa katu katu, illa an yutimma nurahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu mpaka ahakikishe ameitimiza nuru yake, haiwezi kuziwiliwa na chochote. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri hawataki, hata kama makafiri watachukia, lakini Mwenyezi Mungu anaapa ya kwamba hakubali isipokuwa ni lazima nuru yake aitimize. Wayaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun, Mwenyezi Mungu anaapa vikali kwamba hakubali kamwe mpaka aitimize nuru yake. Na Sayyidina Ali karramallahu wajha ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawezi kukubali Allah Subhanahu wa Ta'ala nuru yake isitimie, nuru yake isithibiti. Lazima itimie na lazima ithibiti, kwa sababu Allah amekula kiapo hapo. Wa hadha huwa al-amru alladhi ittara munawiihi wa munafisihi an ya'tarifu bifadlihi al-qahira. Kwa sababu hii kubwa sasa ndipo utaona wale maadui zake na wale wapinzani wake Sayyidina Ali alayhi salatu wassalamu walilazimika kuzitaja fadhila zake, walilazimika kukubali fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu kwa namna isiyoziwilika, kwa sababu ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadri walivyojitahidi kutaka kuizima nuru ya Allah, lakini haiwezekani kuizima nuru ya Allah. Wakajikuta ni lazima wakubali kwamba fadhila hizi ni kweli ni za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa maqamu al-mani', lakini pia wakakiri na kukubali kunako cheo chake na nafasi yake kubwa Sayyidina Ali, kwamba innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Lazima wakubali kwa sababu ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakakiri kunako cheo chake, wakakiri kunako nafasi yake, wakakiri kunako ubora wake na utukufu wake na sifa zake na cheo alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falinsan mahma kana mustasliman li ahwa'ihi, kwa hivyo mwanadamu kwa vyovyote atakavyokuwa akisalimu amri kunako kutii matakwa yake, kutii maoni yake, kutii fikra zake, ghamiran fi tughyanihi wa wuqufihi biwajhi alhaqqi an-nasi' fa inna lahu, anasema mwanadamu kadri atakavyojitahidi yeye mwanadamu huyo kutii matakwa yake, kutii maoni yake, kutii fikra zake, lakini lazima atakuwa moja kwa moja. Anasema falinsanu mahma kana mustalziman li ahwai, mwanadamu kadri atakavyokuwa ametii matakwa yake na maoni yake, ghamiran fi tughyanihi wa wuqufihi biwajhi alhaqi an-nasi', pamoja na yale makusudio yake na malengo yake ya chuki binafsi na misimamo yake kunako kupingana na haki iliyokwisha thibiti, fa inna lahu mawaqif, kwa hakika mtu huyo atakuwa na misimamo yataru fiha ila alauda ila fitratihi, lakini lazima arudi katika asili yake mwanadamu. Anasema fa inna lahu mawaqif yattaru fiha ila alaudati ila fitratihi, mtu huyo lazima kwa vyovyote vile, pamoja na yeye kuwa muovu atakavyokuwa muovu, Pamoja na kutii matamanio yake na matakwa yake na fikra zake na maoni yake dhidi ya kuipinga haki, lakini lazima tu atarudi katika asili yake ambayo ni fitra yake, nature yake ambayo ni ipi hiyo? Yuladul insana ala alfitra, mwanadamu huzaliwa katika nini? Fitra ya dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu asiyekuwa Muislamu pia, kwa hakika warujuu ila rushdihi, na lazima itafikia wakati anarejea katika ule uongofu wake wa Allah subhanahu wa ta'ala, walkhuduu amama alhaq, na kunyenyekea na kukiri na kukubali mbele ya haki kwamba hii ni haki. Hiyo ndio asili ya mwanadamu. Wa hadha huwa alladhi ittara ba'd almushrikina almutaassibina alghalin fi adaihim lillahi wa lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lilkitab alaziz. Anasema ya kwamba wa hadha huwa alladhi ittara ba'd almushrikin, na hii ndio ilipelekea kwamba baadhi ya washirikina waliokuwa wapinzani wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa maadui wakubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, almutaassibin alghalina fi adai lillah, fi adaihim lillah, wale waliokuwa na taasub kubwa, wale waliokuwa yani ni mutashaddidin sana, wamepitiliza kiwango cha ghuluu dhidi katika uadui wa mwenye kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kumfanyia uadui Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walilkitab, lakini wakiwa ni maadui wakubwa wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi adhalla kibriyaahum wa arghama unufahum ila al-i'tiraf bi anna a'lahu la mughtiqun wa asfalahu la muriq, ambapo utaona wale washirikina, wale maadui wakubwa waliokuwa maadui wa Allah na maadui wa Mtume Muhammad na maadui wa Qur'ani tukufu, ilipelekea wao wakakiri, wakanyenyekea, wakakubali kunako utukufu wa Qur'ani, utukufu wa Bwana Mtume na uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba haki siku zote iko juu na batil iko chini, wa annahu ya'lu wala yu'la alayhi, na kwamba siku zote haki iko juu na haiwezi ikapandiliwa juu na chochote. Wa hadha huwa sha'nun kullu haqqin yuhawilu al-insanu at-taghi amama rabbih wa ayat rabbih an yunkirahu wa yastakbiru biwajhihi. Na hili ndilo jambo ambalo kullu haqqin, kila haki, yuhawilu al-insani at-taghi, anajitahidi kila mwanadamu muovu afanye nini? Amama rabbih, mbele ya Mola wake, wa ayat rabbih, na mbele ya aya za Mola wake, aya za Mwenyezi Mungu, an yunkirahu, ajaribu kwa hila yoyote kuzipinga hizo aya za Mwenyezi Mungu au kuipinga aya hiyo ya Mwenyezi Mungu, wayastakbiru, na aweze kufanya kiburi, biwajhihi, kwa uso wake, lakini haki haiwezi ikaporomoka hata siku moja. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa mantiki hii utaona sasa kwamba Sayyidina Ali kwa uadui mkubwa aliofanyiwa na Waislamu walio wengi, tena mabwana wakubwa, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kisha hapa kwamba haki siku zote itakuwa juu na haiwezi kapandiliwa juu na chochote, hapa wanakiri wao wenyewe wale maadui ya kwamba Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ana fadhila 1, 2, 3. Kwa hivyo mazungumzo yetu leo hii mbele yako ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Muhawalatan listikhraji i'tirafati almunawiina walmunafisina lilimamu alayhi salatu wassalam, ni kujaribu kuchukua sasa zile kauli za wale wote maadui wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu pamoja na wapinzani wakubwa wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu katika kuelezea fadla na ubora na utukufu na ukamilifu wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ndiyo mada yetu kubwa kukuletea mbele yako. Wakadhalika i'tirafat man tabi'u dhalika al-khat, lakini tukuletee maneno ya wale wafuasi wa wale maadui wa Sayyidina Ali, namna wanavyokubali na kukiri fadla na ubora wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wastamaru fi sultati aljabira waljaira bismi alkhilafa, lakini hata hao wafuasi na wao waliendeleza mwenendo ule ule wa uongozi mchafu, uongozi wa uadui dhidi ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wala shakka an ma lam yusajjiluhu at-tarikh min i'tirafat al-khulafa bihadha ash-sha'n akthar bikathir walakinahu ghaidhun min fayd. Anasema na hakuna shaka yoyote, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, na ndugu yangu muumini unayenisikiliza, na ndugu yangu Muislamu na hata sikuwa Muislamu, hakuna shaka kabisa kabisa anna ma lam yusajjiluhu at-tarikh min i'tirafat al-khulafa bihadha ash-sha'n, hakuna ambacho hakikusajiliwa katika historia ya makhalifa bihadha ash-sha'n, katika jambo letu kubwa hili na tukufu hili, akthar bikathirin, ni mambo mengi sana tena yamezidia wingi, walakinahu ghaidhun min faidh, lakini ni kiasi cha sehemu kwa kiasi, hatuwezi kutaja mambo yote, tutatosheka na baadhi ya akwali. Lakini ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini, ndugu yangu hata usiyekuwa Muislamu, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, fahamu ya kwamba kabla hatujakuletea zile kauli za maadui wa Sayyidina Ali alayhi salatu wassalam na wale wafuasi wa maadui wa Sayyidina Ali, pia hatujakuletea kauli zao namna wanavyokiri kunako fadhila na ubora wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwanza kabisa tuanze kutabarruk na chochote katika Qur'ani tukufu ambacho kinaweza kikatusaidia sisi kutoa picha kamili ya utukufu wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Lakini tuanze walau kwa ufupisho mkubwa katika kumwelezea Sayyidina Ali kabla hatujaja na kauli zile za wale maadui wa Sayyidina Ali. Kwanza kabisa tutazame nini? Tutazame, anasema min babi tayammun wa tabarruk, katika mlango wa kutabarruk, nadhkuru shahidan wahida, tutoe ushahidi mmoja min alkitabi alaziz, kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa shahidan wahida, na ushahidi mmoja katika nini? Min qauli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, katika kauli za bwana mtume, katika maneno matukufu ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kauli hizo zikituletea fi fadilati Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam, ikiwa ni kutabarruk na fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Thumma nadhkuru aqwala al-khulafa, kisha tutakuja kutazama kauli za makhalifa. Tutatazama kauli ya khalifa aliyetawalia ukhalifa wa namba moja baada ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alafu khalifa wa pili, khalifa wa tatu, alafu tutakuwa tunakwenda kuwatazama na wengine na wengine wanasema nini katika fadhila na ubora wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Anasema thumma nadhkuru aqwala al-khulafa, Kisha tutataja kauli za makhalifa wal a'daa fi fadilatihi, na kauli za wale maadui sasa kunako fadhila za Sayyidina Ali alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu, itakuwa ni faida kubwa ikiwa tutaanza kwanza na aya tukufu, walau tuseme tuzungumze aya moja, japokuwa katika Qur'ani tukufu kuna aya zaidi ya 360 zinazomuelezea Sayyidina Ali, zinazoelezea ubora wa Sayyidina Ali karramallahu wajha, kwa mujibu wa hadithi ya Hibrul Umma Ibn Abbas, ndiye anasema katika Qur'ani kuna aya zaidi ya 360 zinazomuelezea nani? Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Tutabaruk kwa aya moja. Tuanze na Al-Hakimu An-Naisaburi. Alimu huyu Al-Hakimu An-Naisabur yeye anasema nini? Anasema ma aqulu ana dhaif, hivi mimi nitasema nini mimi mtu kama mimi mtu dhaifu? Fi man anzala Allahu ta'ala fihi, katika mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameshusha aya kumhusu mtu huyo, mimi nitamzungumzia kitu gani? Mimi nina jambo lipi tukufu la kuweza kuzungumzia utukufu wa mtu huyo ambaye tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha shusha aya zinazomuelezea mtukufu huyo? Wayaqulu alladhina, aya yenyewe ni ipi? Baada a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu alkitab. La ilaha illa Allah. Hii ni surati Ra'd aya ya 34. Al-Hakim An-Naisaburi anasema nitazungumza nini mimi kumliko Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wakati mimi ni dhaifu, si chochote si lolote, wakati huyu ninayetakiwa kumzungumza ni mtu ambaye kaisha zungumziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akashusha aya ndani ya Qur'ani kumhusu mtu huyo. Aya yenyewe inasema nini? Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wale wanaompinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, lasta mursala, lasta mursala, kwa hakika wewe si mtume, hujatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mtume anaambiwa na makafiri ya kwamba makafiri wakisema wewe hujatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia bwana mtume, qul, sema ewe mtume, kafa billahi shahidan. Kwanza kabisa inatosha, anatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni shahidi nambari 1, anayeshuhudia, anayefahamu ya kwamba mimi nimetumwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia bwana mtume, waambie hao makafiri, hao wanaopinga ya kwamba kama wanasema wewe si mtume, wa kwanza, shahidi mkuu wa kwanza anayetakiwa kushuhudia hili ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nani? Anasema kafaa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yangu mimi mtume na baina yenu ninyi, kati yangu mimi mtume na kati yenu ninyi. Lakini wa man indahu ilmu alkitab, na yule ambaye ana elimu ya kitabu. Wa man indahu ilmu alkitab, na mtu ambaye ana elimu ya kitabu, yani shahidi anayetoshelezea kuwa ni shahidi wa kushuhudia kwamba huyu mtume katumwa na Mwenyezi Mungu, wa kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, wa pili ni yule msomi mkubwa ambaye ana elimu ya kitabu. La ilaha illa Allah. Huyo mwenye elimu ya kitabu katika surati Ra'd aya ya 34 ni nani? Ndipo utaona wafasiri wanatufasiria wakitueleza yule mwenye ilmu alkitab aliyekusudiwa hapa si mwingine. Tulahidh fi hadhihi alaya alkarima Anna Allah azza wa jalla ja'ala nafsahu, kwamba si mwingine ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hiyo anayetakiwa kuwa shahidi wa kushuhudia utume wa bwana mtume, kwamba mtume katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili ni mtu mkubwa mtukufu ambaye ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ambaye ana elimu ya kitabu. Kwa hawa ndio mashahidi wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika kupewa utume wake bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Allah ni shahidi namba moja, kisha shahidi namba mbili ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ambaye ndiye ana elimu ya kitabu. La ilaha illa Allah. Tulahidh fi hadhihi al-aya al-karima anna Allah azza wa jalla, utatazama katika aya hii tukufu ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu jaala nafsahu, kwanza ameijalia nafsi yake yeye mwenyewe, wakadha alladhi indahu ilmu alkitab, na vivyo hivyo akamweka mtu jaala nafsahu, kwanza ameiweka nafsi yake kuwa ndio shahidi namba moja, wakadha alladhi indahu ilmu alkitab, na vivyo hivyo amemfanya kuwa shahidi mtu ambaye ana elimu ya kitabu, msomi huyu, mtu ambaye ana ilmu alkitab, ambaye ana elimu ya Qur'ani tukufu, elimu ya kitabu chote. La ilaha illa Allah, yani al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam, yani Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, al-alim bi asrari al-Quran wa ulumihi, ambaye Sayyidina Ali huyu kwa mujibu wa aya hii ni mjuzi wa Qur'ani, ni msomi mkubwa wa Qur'ani na anayejua siri zote za Qur'ani tukufu na elimu zote za Qur'ani tukufu, kama ni tafsiri ya Qur'ani, kama ni maana za Qur'ani, kama ni kila elimu ya Qur'ani anaijua Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hivyo amejalia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake na nafsi ya huyu mwenye kujua kitabu, mwenye ilmu ya kitabu, wakawa ni shahidaini ala nubuwati rasulihi la karim, ambapo wamekuwa ni mashahidi wawili wanaoshuhudia utume wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama mtukufu, kwa maana ya kwamba hawa wawili ndio mashahidi, Allah na Imamu Ali karramallahu wajhahu, ndio mashahidi wanaoweza kushuhudia nini? Utume wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Al-Hakim An-Naisaburi anasema hivi, mimi naweza nikamzungumzia vipi huyu Sayyidina Ali karramallahu wajha wakati tayari Allah subhanahu wa ta'ala kisha mzungumzia kiasi hiki, yani kajalia sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sehemu ya Imamu Ali karramallahu wajhahu, kwamba hawa wawili ndio mashahidi wa kwanza wanaoweza kushahidia, wanaoweza kushuhudia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama Allah anamtambua hivi Sayyidina Ali, mimi mtu dhaifu nitamzungumzaje Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu? Maneno haya na aya hii tukufu utaipata wapi? Utayapata wapi maelezo haya? Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ndugu yangu muumini na ndugu yangu asiyekuwa Muislamu pia, tazama katika Shawahidu Tanzil. Kitabu cha kwanza ni Shawahidu Tanzil, juzu ya kwanza, ukurasa wa 400 mpaka 405, namna alivyoitafsiri aya hii na akaelezea kwamba shahidi namba moja anayeshuhudia utume wa Mtume Muhammad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namba mbili ni Sayyidina Ali kwa mujibu wa aya hii tukufu. Shawahid Tanzil juzu ya kwanza ukurasa wa 400 hadi 405 na hadithi ya 422 mpaka 427 inaelezea kisa hiki, kuifasiri aya hii na kuonyesha shahidi wa kwanza na wa pili Ni Allah na Imamu Ali wakishuhudia, wakikubali utume wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ni vitabu vingi sana ambavyo vinaeleza. Kwa mfano katika kitabu ambacho kinaitwa An-Nurul Mushta'al, An-Nurul Mushta'al, ambapo anaeleza kunako aya hii pia, nazala min alqur'ani fi Ali, anasema aya hii imeshuka kwa ajili ya Ali ibn Abi Talib. Tazama ukurasa wa 125 katika An-Nurul Mushta'al. Al-Manaqib li Ibn Al-Maghazili ukurasa wa 313, ukurasa wa 313, ukurasa wa 313 hadithi ya 358. Naye pia anaelezea aya hii imeshuka kwa ajili ya Ali ibn Abi Talib. Tazama katika Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, Al-Jami' li Ahkami al-Quran, Al-Jami' li Ahkami al-Quran juzu ya 9 ukurasa wa 336. Lakini tazama katika Yanabi'ul Mawadda ukurasa wa 102. Tazama katika Tafsirul Al-Kashif wal Bayan juzu ya kwanza ukurasa wa 258. Lakini tazama pia katika Tawdhihu Ad-Dalail Lishahabuddin ukurasa wa 163, utakuta akielezea aya hii imeshuka makhsus kwa ajili ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Lakini tazama katika Ihqaqul Haq juzu ya 20 ukurasa wa 77. Tazama katika Al-Manaqib Al-Murtadawiyya lilkashfi ukurasa wa 49. Tazama katika Rawdatul Ahbab Waqa'i sana ya 9 Miftahu Najat ukurasa wa 40. Lakini Arjah al-Matalib ukurasa wa 86 kutoka kwa Thalab na Ibn al-Maghazili. Wote wanaelezea kunako aya hii imeshuka hasa makhsus kwa ajili ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wakiwa wanathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia nafsi yake yeye na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu kuwa ni mashahidi wawili wanaoshuhudia utume wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasarraha ta'ala azzahu biannahu wa Aliyan alayhi salam shahidani ala sidqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi da'watihi wa risalatihi. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza wazi wazi kwa kinywa kipana ya kwamba yeye mwenyewe Allah pamoja na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ni mashahidi wawili wanaokubali na kukiri utume wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na wito wake na ujumbe wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah na Ali ndio wanaokubali utume wa Mtume Muhammad, ndio wanaokubali ujumbe wa Mtume Muhammad, ndio wanaokubali wito wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mashahidi wanaotakiwa kuwashuhudilia, kuwatangazia wanadamu wote kwamba kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio Ali anavyozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ra'd aya ya Surati Ra'd aya tukufu tuliotoka kuisoma ambayo ni aya ya 34. Surati Ra'd aya ya 34. Ndugu yangu mtukufu, ndio utaona sasa kama kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala kamueleza namna hiyo Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, mimi na wewe tutasema nini kunako Ali ibn Abi Talib? Wama aqulu fi man qala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya, Nitasema nini mimi kunako mtu ambaye kazungumzwa na Bwana Mtume baada ya kuwa tumekwisha ona namna gani kazungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini tutasema nini kunako mtu ambaye kisha zungumzwa na Bwana Mtume? Sikiliza Bwana Mtume amemzungumza namna gani Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sehemu ya kwanza, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha jalla wa ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, jaala li akhi Ali, amejalia kwa ndugu yangu Ali ibn Abi Talibi fadaila la tuhsa kathratan, amemjalia Sayyidina Ali ndugu yangu Ali fadhila na ubora na utukufu mwingi sana usiokuwa na idadi. La ilaha illa Allah, wingi wake hauna mahesabu. Anasema Mtume, inna Allaha ja'ala li akhi aliyan inna Allaha ja'ala li akhi aliyin fadailan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku, amemjalia ndugu yangu Ali ibn Abi Talib fadhila nyingi sana, fadhaila, fadhila nyingi sana zisizokuwa na kikomo, la tuhsa kathratan, hazihesabiki wingi wake. Akaanza sehemu ya kwanza, faman dhakara fadilatan min fadailihi muqirran biha, atakayetaja moja ya fadhila katika fadhila za Sayyidina Ali, atakayetaja ubora akataja kwa ulimi wake, kwa kinywa chake, kwa mdomo wake, akitaja ubora na utukufu na fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, akataja ubora mmoja tu au fadhila moja ya Sayyidina Ali, muqirran biha, ile hali akiwa anakiri na kukubali kunako fadhila hiyo na ubora huo, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu ameahidi, Mtume anasema ghafarallahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu huyo atakayetaja fadhila moja ya Sayyidina Ali, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia na yajayo. Kwa hivyo Al-Hakimu An-Naisabur na vitabu vingine vyote tulivyotaja hapo, tumeona ni namna gani wanavyokiri kwamba hii surati Ra'd ambayo tumeona ni aya takriban ya 34, Mwenyezi Mungu anatamka waziwazi kuwa yeye ni shahidi na Sayyidina Ali ni shahidi. Kwa hiyo kuna ubora na utukufu unaoweza ukaufikia huu alioutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, wawe mashahidi wa kushuhudia utume wa Bwana Mtume, wawe mashahidi wa kukubali utume wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wawe mashahidi wa kukubali ujumbe na waweze kuwafanya watu wengine kuamini na kukubali. Yani wanaotakiwa kuwa mashuhuda ni Allah na Sayyidina Ali. Kuna utukufu unaoweza kufikia utukufu kama huu. Ndipo An-Naisaburi anasemaje Al-Hakim? Anasema nitasema nini kunako mtu kama huyu ambaye tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha shusha Qur'ani akimwelezea utukufu wake wa hali ya juu. Mimi kwa kweli sina neno la kuweza kuongezea pale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo hivyo tunarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama aqulu fi man qala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitasema nini mimi kunako mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeona alivyomzungumza, lakini nitasema nini mimi kunako mtu ambaye Bwana Mtume kisha eleza kisha zungumza kunako mtu huyo? Anasema nini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Anasema Bwana Mtume, inna Allaha jalla wa ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, jaala li akhi ibn Abi Talib, amemjalia ndugu yangu Ali ibn Abi Talib fadhaila, fadla nyingi sana, la tuhsa kathratan, hazihesabiki wingi wake hizo fadhila. Anasema hakika Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi amemjalia ndugu yangu Ali ibn Abi Talib, kaka yangu Ali ibn Abi Talib, ubora na utukufu na fadhila zilizo nyingi sana. Ubora huo na fadhila hizo na utukufu huo ni mwingi kiasi cha kwamba hauna idadi. Hakuna hesabu ya ubora wa Sayyidina Ali, hakuna hesabu ya fadhila za Sayyidina Ali, hakuna hesabu ya utukufu wa Sayyidina Ali aliyotunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume akaendelea anasema, faman dhakara fadilatan min fadhailihi, mtu ambaye atataja fadhila moja katika fadhila za Sayyidina Ali alizotunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaitaja fadhila moja tu ya Sayyidina Ali, basi mtu huyo, lakini kwa sharti muqirran biha, akiwa anaikubali na kuiamini hiyo fadhila ya Sayyidina Ali kwamba ni katika fadhila zake na ubora wake, na akiiamini hiyo na akiikubali, basi ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu huyo madhambi yake ya kale na yajayo. Yani Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yaliyotangulia na ya sasa na yajayo kwa kuitaja fadla ya Sayyidina Ali, kwa kuutaja ubora wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Mwenyezi Mungu aniruzuku mimi na wewe ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji na ndugu yangu muumini, tuweze kutaja fadhila walao mojawapo za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ili iwe ni kafara ya kusameheka madhambi yetu sisi yaliyotangulia na ya sasa na yajayo. Bwana Mtume anaendelea sallallahu alaihi wasallam, wa man kataba, taban huyu ni man dhakara, aliyetaja kwa kinywa chake, kwa ulimi wake, akataja akazungumza fadhila moja ya Sayyidina Ali. Tumeona ubora wa mtu huyo, yeye mwenyewe anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yajayo. Lakini atakayethubutu, Bwana Mtume anasema wa man kataba fadilatan min fadailihi, atakayethubutu kuandika fadhila moja, akatunga kitabu akaandika katika kitabu hicho fadhila moja ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, au atakayeandika katika daftari lake akawa akiandika fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, au atakayeandika katika kompyuta fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, au atakayeandika katika simu yake katika meseji zake fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, au atakayeandika katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Basi mtu atakayeandika fadhila moja ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, lam tazalil malaikat tastaghfiru lahu ma baqiya litilka alkitaba rasm. Anasema malaika wametunukiwa wao, yani mtu huyu ametunukiwa malaika na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba malaika hao wabaki kazi yao tastaghfir lahu, wanamwombea msamaha mwandishi aliyeandika fadhila moja ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kazi yao ni kumwombea msamaha, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah msamehe mtu huyu, ewe Allah msamehe mtu huyu aliyeandika fadhila za mtukufu huyu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Ma baqiya litilka alkitabat rasma, yani kwa umri wote utakaobakia maandishi yale yameandikwa na yule mwandishi, yakawa hayajafutika maandishi hayo. Yani wewe ukiandika, ikiwa umeandika kwenye WhatsApp, ikiwa umeandika kwenye email, ikiwa umeandika katika SMS, ukiwa umeandika katika Twitter, ukiwa umeandika katika mitandao mingine yote ya kijamii, au umeandika pia katika kompyuta yako, au umetunga kitabu, au katika daftari yako, au katika dayari yako umeandika fadhila moja ya Sayyidina Ali, basi Maandishi hayo yatakavyobakia milele ndivyo utakavyobakiwa kuombewa wewe na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku zote wakikuombea msamaha, nyakati zote wakikuombea msamaha, kila dakika na kila sekunde. Kwa maana ya kwamba mpaka pale ulipoandika wewe pafutike. Kwa mfano, kama ulikuwa umeandika kwenye message, kwenye SMS, text zile za SMS, ikiwa utazidelete, ndio kuanzia wakati ule wamekoma malaika kukuombea nini? Msamaha. Lakini ikiwa utaendelea kusambaza ujumbe ule, zikaendelea maandiko yale uliyoyaandika wewe katika fadhila za Sayyidina Ali, fadhila moja tu, basi malaika wataendelea kubaki wakikuombea msamaha. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale wenye kutafuta fadhila za Sayyidina Ali na tuziandike katika vitabu, katika majarida, katika magazeti na katika mitandao mingine yote ya jamii, ili maandiko yale wakati yamebakia sehemu tuliyoandika, tuwe sisi ni wenye kuombewa msamaha na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumbuka dua ya malaika, kwa sababu malaika hafanyi dhambi, huwa moja kwa moja inakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, lakini huyu ni mtu aliyeandika. Lakini fadhila za Imamu Ali si kwa mwandishi tu, wala si kwa mzungumzaji peke yake, la bal waman istamaa, na yule atakayesikiliza, ila fadilatin min fadailihi, atakayesikiliza fadhila moja, ubora mmoja, utukufu mmoja, sifa moja ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, miongoni mwa sifa na fadhila na ubora wa Sayyidina Ali, akasikiliza fadhila moja tu, akatega masikio yake, akakinga masikio yake, akasikiliza fadhila za Sayyidina Ali, akasikiliza moja tu katika fadhila za Imamu Ali alayhi salatu wasalam, ghafarallahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe adhunuba, madhambi yake yote, allati iktasabaha bilistimaa, yale ambayo aliyakusanya, aliyavuna kwa kusikiliza vitu vya haramu. Kuna madhambi yanayopatikana kwa njia ya kusikiliza. Kwa mfano, unaposikiliza mambo ya haramu, unaposikiliza watetaji wanapoteta, utesi, wewe ukiwa unasikiliza utesi unapata dhambi. Ukiwa unasikiliza muziki unapata dhambi. Ukiwa unasikiliza usengenyaji unapata dhambi. Ukiwa unasikiliza magomvi unapata madhambi. Ukiwa unasikiliza vitu vya ovyo ovyo ambavyo havifai, vinavyokupelekea wewe kwenda kuingia katika madhambi, basi madhambi hayo, ili kumuomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi hayo, ni lazima utege sikio lako tena, ukinge sikio lako tena kusikiliza fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hivyo Bwana Mtume anasema mtu ambaye atasikiliza fadhila moja katika fadhila za Sayyidina Ali atasamehewa madhambi yake yote aliyoyavuna, aliyoyakusanya kwa njia ya kusikiliza vitu vya haramu. Kwa hiyo ili kufutika madhambi hayo ni asikilize walau fadhila moja. Kwa hiyo ukakaa katika televisheni yako ukatazama channel ambayo ni ya Kiislamu, wanazungumzia fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajha, ukisikiliza fadhila moja tu ya Sayyidina Ali umesameheka madhambi yako. Ukitazama CD yako ukawa unatazama fadhila za Sayyidina Ali, ukasikiliza fadhila moja ya Sayyidina Ali, basi umesamehewa madhambi yako. Ukifungulia redio yako ukasikiliza sehemu ambapo wanamzungumzia Sayyidina Ali na fadhila zake na ubora wake, unasamehewa madhambi yako yote ulioyavuna kwa njia ya kusikiliza. Ukisikiliza shekhe akitoa muhadhara ana kwa ana msikitini, kwenye mimbari au katika viwanja vya halaiki ya watu, viwanja vya wazi, basi wakati ukisikiliza kinachozungumzwa ni fadhila za Sayyidina Ali, ukisikiliza fadhila yako moja unasameheka madhambi yako yote ambayo uliyakusanya, uliyavuna kwa njia ya kusikiliza. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akimuelezea Ali ibn Abi Talib. Lakini hakuishia hapo, anasemaje? Waman nadhara ila kitabin Na mtu atakayekitazama kitabu, kitabu gani hicho? Min fadhailihi, ambacho kitabu hicho kimeandikwa fadhila za Sayyidina Ali. Sio amekisoma, bali amekichukua akakitazama kitabu hicho ambacho kina fadhila za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa kukitazama tu kitabu hicho, ghafarallahu dhunuba, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote, allati kitasabaha bin nadhar, ambayo ameyakusanya ameyavuna madhambi hayo bin nadhar, kwa njia ya kutazama, kwa njia ya macho yake. Kwa mfano, watu wamekuwa wakitazama vitu vya haramu, filamu za haramu, filamu chafu chafu, mambo machafu machafu. Kwa mfano, mtu anatazama wanawake wanaotembea uchi uchi, wanatembea nusu uchi, wengine wanatembea uchi uchi, kwa maana ya kwamba hawajisitiri wanawake hao. Kutazama wanawake hao ni madhambi. Kwa kutazama huko, basi ili usamehewe madhambi hayo ni kuchukua kitabu chenye sifa na ubora wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ukawa ukikitazama kitabu hicho, basi utasamehewa madhambi yako. Na kuna madhambi mengine, kwa mfano kumtazama mwenzako uchi wake ni dhambi, yani ukamtazama sehemu yake ya siri, ni dhambi kumtazama mwenzako sehemu yake ya siri, kwa maana uchi ni haramu. Kwa hivyo ukitazama unapata nini? Madhambi. Taban, kutazama watu wanaofanya mambo ya haramu, kwa mfano watu wanafanya ngono hapo live, uso kwa uso, na wewe ukakaa ukitazama ule upuuzi na ushenzi ule, unapata nini? Madhambi. Na mengine mengi ambayo ni machafu hayastahiki kutazamwa, wewe ukiyatazama unakuwa umefanya dhambi. Sasa Bwana Mtume anasema madhambi uliyoyapata kwa njia ya kutazama kwa macho yako, ili usameheke madhambi hayo, chukua kitabu kilichojaa fadhila za Sayyidina Ali, ukitazame tu kitabu hicho, basi kwa kutazama zile fadhila na sifa na ubora wa Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yanayotokana na kutazama vitu vichafu. La ilaha illa Allah. Huyu ndio Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akimwelezea Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu muumini, unasubiri nini wewe kusikiliza fadhila za Sayyidina Ali? Unasubiri nini wewe kutazama vitabu vyenye fadhila za Sayyidina Ali? Unasubiri nini wewe kunako kumzungumza Sayyidina Ali ili tusameheke madhambi yetu yote, yale yanayotokana na kusikiliza vitu vichafu, yale yanayotokana na kutazama vitu vichafu, lakini yale ambayo tumeyavuna kutokana na njia mbalimbali kwa kumzungumza Sayyidina Ali, basi tunasamehewa madhambi yetu yote, tena yaliyotangulia na yajayo. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawasilisha hadithi yake kwa kusema maneno matukufu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, an-nadharu ila akhi Ali ibada, kumtazama ndugu yangu Ali ibn Abi Talib ni ibada kubwa. An-nadharu ila akhi Ali ibada, kumtazama ndugu yangu Ali ibn Abi Talib ni ibada. Kwa hivyo ndugu yangu, sikiliza Bwana Mtume anavyoelezea. Pia wale waliobahatika kumtazama Ali ibn Abi Talib ni ibada, wamefanya tena ibada kubwa. Wa dhikruhu ibada, lakini kumtaja pia ni ibada. Kumtazama ibada, wa dhikruhu ibada, kumtaja ibada. Wala yaqbalu Allahu imana abdi, na Mwenyezi Mungu haikubali imani ya mja yeyote illa biwilayatihi, isipokuwa kwa wilaya, kwa kukubali uongozi wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, walbaraat min a'daihi, na walbaraat min a'daihi, na kujitenga mbali Na wale maadui wa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Katika kipande hiki Bwana Mtume anaeleza kumtazama Ali ibn Abi Talib ni ibada, kumtazama Sayyidina Ali ni ibada, lakini si kumtazama tu, bali anasema pia na kumtaja Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ni ibada, lakini kumtazama kwa jicho la mapenzi, kumtazama kwa mapenzi, sio kumtazama kwa chuki. Ukimtazama kwa chuki anakuwa bila aksi, badala ya kuwa ni ibada inakuwa ni nini? Inakuwa ni madhambi, inakuwa ni maasi. Na kumtaja kwa kheri, wa dhikruhu, na kumtaja Ali, yani kumtaja kwa kheri, kumtaja sifa zake, ubora wake, inakuwa ni nini? Ni ibada. Lakini ukimtaja katika kumzushia uongo na uovu na yale ambayo hakuyafanya, unakuwa unapata madhambi, unakuwa unatoka katika ibada na unakwenda katika maasi. Lakini neno zuri hili ambalo ni muhimu Bwana Mtume analolisisitizia, ukiachilia mbali kumtazama Ali, ukiachilia mbali kumtaja Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, anasema Mwenyezi Mungu hakubali, la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu hakubali imani ya mja wake yeyote yule illa biwilayatihi, isipokuwa kwa wilaya ya Ali ibn Abi Talib. Kule tulikoanzia katika darsa yetu, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Kiongozi wenu, wilaya yenu ya kwanza ni Allah, ya pili ni Mtume, ya tatu ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu hakubali imani ya mja wake yeyote yule ambaye hatokubali wilaya ya Ali ibn Abi Talib, ambaye hakubali uongozi wa Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo wewe kama unajiita ni muumini, kama unajiita una imani, Mwenyezi Mungu anakataa katu katu kwa kupitia kwa Mtume Muhammad kwamba hakubali imani yako mpaka kwanza ukubali uongozi wa Ali ibn Abi Talib, ukubali wilaya ya Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Na sio uishie tu kukubali, maana unaweza ukadai mimi nampenda Ali, lakini kuna kipengele cha pili, walbaraati min a'daihi, lakini pia ujitenge mbali na maadui wa Ali ibn Abi Talib. Kwa maana nyingine, usiwafuate maadui wa Ali, usiwe karibu na maadui wa Ali, usiwe pamoja na maadui wa Ali. Maana yake adui wa Ali ujitenge naye mbali na umuhesabu ni adui yako pia wewe. Kwa hivyo ukikubali uongozi wa Ali na ukawatenga mbali maadui wa Ali, hapo utakuwa imani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inakubalika. Sasa ni moja ya mambo mawili. Wewe ukidai kwamba mimi namkubali Ali, nampenda Ali, namfuata Ali, alafu pia ukawafuata na kuwakubali wale ambao ni maadui wa Ali, umekosea kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe ukisema kwamba mimi namkubali Ali, lakini pia nawapenda hao, pia utakuwa umekosea. Ili upatie, lazima ukubali kumfuata Ali na kuacha mbali maadui. Au uwe ni adui wa Ali, kwa maana ya kwamba uwe mfuasi wa maadui wa Ali, na wewe utakuwa ni adui wa Ali moja kwa moja, bila kujidanganya kwamba mimi namkubali Ali, mimi nampenda Ali, mimi namfuata Ali. Ni moja tu ambayo ni muhimu kushikwa, ni wewe uwe mfuasi wa Ali, umpende Ali, umkubali Ali, ukubali uongozi wa Ali na uachane na maadui wa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ndipo utakubalika imani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jipime ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, ndugu yangu muumini, ndugu yangu Muislamu na hata usiyekuwa Muislamu, ikiwa una mapenzi ya dhati kwa Ali, ikiwa unampenda Sayyidina Ali, na ikiwa wewe ni mfuasi wa Sayyidina Ali, basi hakikisha unakuwa ni adui wa maadui wa Ali, unakuwa huna urafiki na maadui wa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Lakini ikiwa Umejipima wewe ukajikuta wewe ni rafiki wa maadui wa Ali, maana yake wewe si mpenzi wa Ali na si mfuasi wa Ali, na imani yako kamwe haijakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya mazuri ya Bwana Mtume yanapatikana katika Almanaqib lilkhawarizmi, kitabu cha kwanza hicho, Almanaqib lilkhawarizmi, ukurasa wa 20 wa 32 na hadithi ya pili utakuta maneno haya matukufu, na katika Kifayatu Talib lilkanji ambapo utakuta ni katika ukurasa wa 252. Kifayatu Talib lilkanji utakuta katika ukurasa wa 252 mlango wa 62. Lakini katika Faraidu Simtain juzu ya kwanza ukurasa wa 19 utakuta hadithi hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyingi zaidi ya hizi, lakini hii tuliyotoka kuisoma utaipata katika ukurasa huo. Tazama katika Arjahul Matalib, kitabu kinachoitwa Arjahul Matalib ukurasa wa 11. Na kitabu kingine ambacho kinaitwa Al-Hamadani Sheikh Al-Qurtubi, kitabu kinaitwa Al-Manaqib Al-Hasan bin Ahmad Al-Attari Al-Hamadani Sheikh Al-Qurtubi, utakuta almutawaffa mwaka wa 569 Hijiria. Kitabu hicho Al-Manaqib li Hasan ibn Ahmad Al-Attari Al-Hamadani, utakuta ndani yake imenukuliwa hadithi hii tukufu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaelezea ubora na utukufu wa Sayyidina Ali. Ali ametunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu huyu katunukiwa ubora na fadhila na utukufu hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatueleza, kwa hiyo atakayetaja ubora wake mmoja Sayyidina Ali karramallahu wajha, basi atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yajayo. Lakini atakayesikiliza ubora mmoja wa Sayyidina Ali, basi atasamehewa madhambi yake yote yale ambayo ameyapata yeye kwa njia ya kusikiliza mambo ya haramu. Na atakayetazama kitabu cha fadhila za Sayyidina Ali, basi atasamehewa madhambi yake yote yale ambayo aliyoyavuna akayakusanya kwa njia ya macho yake kutazama vile vya haramu. Lakini mtu aliyethubutu kuandika kijitabu akaandika fadhila moja sehemu yoyote aliyoiandika, kama ni kwenye mitandao, kama ni kwenye kompyuta, kama ni kwenye televisheni, kama ni kwenye chochote kile, basi kwa kuandika fadhila moja, kabla haijafutika fadhila hiyo, malaika watakuwa wakimwombea msamaha siku zote. Mwisho Bwana Mtume akamalizia ya kwamba kumtazama Sayyidina Ali ni ibada kubwa, lakini kumtaja Sayyidina Ali ni ibada kubwa, lakini zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu hakubali imani ya mja wake yeyote ambaye hakubali wilaya na uongozi wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Lakini sio tu kukubali, bali haepukani na kuacha ujamaa na ukaribu wa wale maadui wa Imamu Ali karramallahu wajhahu. Kwa kufikia hapa, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, ndugu yangu muumini, ndugu yangu Muislamu na hata ndugu yangu asiyekuwa Muislamu, tumeishia hapa katika maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akielezea ubora na utukufu wa Sayyidina Ali, ambao ubora huo una manufaa makubwa kwako wewe msikilizaji, kwako wewe mtazamaji, kwako wewe Muislamu, kwako wewe muumini, kwa kuweza kufaidika na ubora huo wa Sayyidina Ali. Kumbe Sayyidina Ali kwako wewe ni sababu ya kusamehewa madhambi yako na ni sababu ya kuingia peponi. Wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam.